Nyinyi kama mashabiki mlijiandaaje kabla ya mchezo?
Tumefanya kazi kubwa na nadhani dunia nzima imeshuhudia kazi tuliyoifanya. Tawi la TP Mazembe Tanzania si mchezo. Tumefanya kazi. Uwanja wa Mkapa una uwezo wa kupokea watu 60,000 na sisi tumeujaza kwa asilimia 92. Ni asilimia 8 tu ndo hatujajaza. Hongera kwa President Moise Katumbi Chapwe kwa sababu hakusita kuweka mkono mfukoni ili kuwaona Watanzania wanakuja na mashabiki wa TP Mazembe na Watanzania wanakuja kuishabikia TP Mazembe. Tunampongeza sana Chairman Moise Katumbi Chapwe na tunajipongeza sisi kama tawi la TP Mazembe Tanzania. Tumefanya kazi kubwa sana na Watanzania wote na wapenzi wa mpira mumeshuhudia kazi tuliyoifanya. Ni kazi kubwa sana.
Pengine lingekuwa swali la utatizi kwa upande wako. Kipindi mechi inahamishiwa hapa Tanzania, hata rais pale Katumbi amesema hakutarajia kuona wingi huu. Nyinyi kama mashabiki, kazi yenu ilikuwa kujaza uwanja. Ulitarajia kiasi hiki cha mashabiki kujitokeza siku hii ya leo?
Tunajiamini na tunaelewa the way tunavyofanya kazi. Kwa hiyo tumefanya mobilization kubwa sana na tumewezeshwa na kiongozi Moses Katumbi, ametuwezesha kwa asilimia 100 ili tufikie mafanikio haya. Swala tu la kununua tiketi zote kwenye hii African Super League sio issue ya rahisi sana, lakini hakuona hilo kwa kuwa tuko mbali na nchini kwetu, lakini alisema lazima afanye hivyo na amefanya hivyo, na wote mmeshuhudia matokeo. Matokeo haya ni juhudi na moyo mwema wa Rais Moise Katumbi Chapwe.
Baba Abdalla, kwa kile ambacho kimetokea nyumbani kwenu mpaka mchezo kuhamishiwa hapa, kinakuza soka la Kongo, kinadumaza ama la?
Tukiendelea hivi tunaweza kuja kuadhibiwa vikali sana na FIFA, na tunawasihi tu viongozi wa siasa wasitake kuingilia soka la Kongo.
Pengine kwa mchezo wa leo, kwa matokeo haya, kuna urahisi wowote kwa upande wenu katika mechi ya marudiano ambayo inafanyika Tunisia siku ya Jumatano?
Nataka niwaahidi mashabiki wote na wapenzi wa TP Mazembe kwamba tunaenda kufanya vizuri na tutafuzu nusu fainali, kwa sababu uwezo tunayo, nguvu tunayo na nia tunayo ya kwenda kuingia nusu fainali.
Na pengine sofa katika mashindano ya AFL, nini hasa nyinyi kama Mazembe, mashabiki na timu mnajivunia?
Tunajivunia kuwa na timu nzuri na tunajivunia kuwa na staili nzuri ya kushabikia, na tunajivunia kuwa na rais ambaye anaelewa atumie njia gani ili mashabiki wapate hamasa ya kuja uwanjani.
Asante sana.
Asante.